Hasira na serikali ana hasira, kumbe ni mambo ambayo yanahitajika kwenye brother and sister yako, kwenye majibu yako, kwenye maombi. Utainunia serikali ya CCM bure. Rudi kwenye magoti ya nani? Mtu kakupa mtoto, umezaa, mnaelewana vizuri, katoroka. Unakutana na njemba nyingine na kuahidi maneno matamu, unaamini haya ndio yenyewe ya yule jamaa hayafai. Unakubali tena, mtoto wa pili katoroka. Hapo utaichukia CCM bure. Rudi kwenye maombi. Mimi naelewa chuki zingine kazi. Chuki zingine watu tulizonazo hatujaelewa formula yake. Formula yake ni kwenye magoti ya Mungu tu. Na baada ya hapo vifungo vitaondoka, uchumi utakuwa imara. Kwa jambo kama hili utafika sema, jamani, hivi wako watu wangapi hapa? Nimebarikiwa jamani. Watumishi wa Mungu wote wapewe kinywaji. Unashangaa watu wanaanza kupewa kinywaji. Na hivi kweli hatuwezi kupata kinywaji hapa kwanza? Hebu fanyeni mpango angalau watu wanywe switch kwanza. Kwa hiyo mimi nawaombeni sana. Wewe usiwe na haraka. Kwa mfano unang'ang'ana hii, nisikikaa sana kwenye maombi hapa nitachelewa, ngoja niende kwenye biashara yangu. Tangu umeuza mtaji umeongezeka kiasi gani? Yaani mpaka unamwacha Mungu wako unawahi kwenye biashara. Tangu umeuza umeongeza kiasi gani? Kuna watu hapa, hey, ngoja niwahi nikapike sie nikaachika. Ndugu yangu utaachika tu. Kama wakuacha utafanyaje? Hebu tuwe na muda wa kuomba. Na kwenye kuomba, kwa nini mtu anapewa nafasi ya kutamka mwenyewe? Unatabiri hatima ya maisha yako. Ukiweza kujitamkia mema, yatatumika kuwa kumbukumbu na agano kati yako na Mungu wako, ili adui atakapotafuta hatia, yale maneno yanasimama kama mtetezi wako. Shehe wetu wa mkoa hapa amemwombea rais wetu mpendwa Daktari Samia na kamuomba Mungu amtume malaika wake ili apate kumlinda. Ona bahati na upendeleo uliopo. Sasa wewe kimbia maombi. Mimi naona tu hapa wako wanaotaka kuomba, wako wanamshangaa Makonda. Waendelea tu kushangaa. Tutatoboa wenzako na tuona hivi hivi. Niwaambie nisiwaambie? Kazi wangu nilikaa miaka 3 na miezi 6 nikiwa sina kazi baada ya kutoka kwenye ukuu wa mkoa. Kwa miaka yote hiyo 3 na miezi 6 niliwafahamu binadamu vizuri, lakini nilijua jambo moja, wote walikuwa watumishi wa Mungu ili nimjue Mungu vizuri. Kuna wakati unaweza ukalingia cheo, kuna wakati unaweza ukalingia pesa, kuna wakati unaweza ukalingia marafiki, ndugu walioko kwenye mamlaka, kuna wakati unaweza ukalingia afya yako. Ila Mungu anaweza karuhusu vyote vikaingia kwenye mgogoro. Marafiki wakakugeuka, pesa zikaisha, cheo ukakosa, na afya yako kawa mgonjwa. Na ndio maana mimi sina chuki na mtu, kwa kuwa wote walionifanyia ubaya nilihesabu walitumiwa na Mungu ili nisogee madhabahuni pa Mungu na nimjue Mungu wangu vizuri. Usimchukie mtu eti kwa sababu huyu ananifanyia roho mbaya, anataka mimi nifukuzwe kazi. Yule anakusaidia tu. Wasomao maandiko wanajua ya kwamba Farao alikuwa ni mtumishi wa Mungu kwenye kazi ya watu kwenda kwenye nchi yao ya ahadi. Asingekuwepo asingeenda. Nilipopata kazi nikajiuliza moyoni mwangu, miaka 3 na miezi 6 nimewajua binadamu. Leo nina kazi. Hii kazi ni yangu au ya yule aliyeniweza akanifanya nikaishi miaka 3 na miezi 6 bila mshahara?
Nikagundua sio yangu, ni ya yule aliyenifanya niishi miaka 3 na miezi 6 bila nini. Unajua kilichotokea? Nimeweka agano kwa Mungu wangu. Nabii mkuu na mtumishi wa Mungu, tangu nilivyopata uenezi, mshahara wote nimeweka madhabahuni pa Mungu. Nimetoka kwenye uenezi, nimekuja kwenye mkuu wa ukoo wa Arusha huu. Sijawahi kuchukua hata 100 ya mshahara wangu nikaila. Nimeiweka madhabahuni pa Mungu kwa sababu Mungu ndio amenifanya niwepo. Kwa hiyo ukichezea hiki kiti nilichokaa, unakutana na anayepokea mshahara ambaye ni Mungu wa mbinguni. Kama amenipa maisha ya miaka 3 na miezi 6 ya watu wote kunikataa, kunikimbia, kunidharau, kunifungulia kesi, kunitafutia kila aina ya hatia, na Mungu akasimama nikashinda. Nimetamka kwenye moyo wangu na familia yangu ya kwamba kiti hiki sio changu, ni kiti cha Mungu mwenyewe, na mshahara atapokea yeye. Na ndio maana kila tunachokigusa ni sawa na mti uliopandwa kando kando ya mto ambao majani yake hayatakauka. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema haya si kwa ajili ya ufahari, kukutia moyo tu kwamba nikisema Mungu ninamaanisha. Na ndio maana nikiwaambia watu rushwa ni adui, sitaki, ninamaanisha sitaki rushwa. Na Mungu anafungua milango na naona baraka zake kwenye maisha yangu. Na tangu nimefanya hivyo ninaona ninakuwa si tu kiroho, hata kiuchumi pia. Sasa wewe acha kutoa sadaka. Komaa tu kwamba una save fungu la 10 usitoe, wewe hangaika tu. Wewe ukificha fungu la 10 usitoe, kumbuka kwamba Makonda mshahara wake wote unaenda kanisani. Usipoenda kwa shehe pale ukambariki, ukaamua kufukia hiyo hela, nikimpa shehe atanufaika. Shauri yako. Ndio maana unaona Mungu anafungua milango, shehe anaendesha Discover ya milioni 100. Wewe komaa tu na hela yako. Na shehe wa mkoa watu wasikuonee wivu. Baraka zinaanzaga kwenye kichwa, zinashuka kwenye ndevu. Kuna siku moja kazi atajikuta anakula maisha, yanakwenda tu, anakula maisha, anakula maisha. Mwisho wa siku watu wote maisha yafanya nini? Kwa sababu kiongozi akiwa na baraka, milango ya Mungu ikifunguka, hata nao waongoza wanaishi vizuri. Mimi nawaambiaga viongozi wangu wa siasa hapa, sitaki diwani maskini. Kuna madiwani hapa? Madiwani mpo? Hebu msimame madiwani tuwaone. Hatutaki diwani maskini. Tafuteni hela. Ili tukija kuwagongea hata tunaomba nauli ya kwenda hospitalini Mount Meru, mna hela za kutupa. Huwezi kutoa kitu usichokuwa nacho, si ndio? Sasa nyinyi kalieni majungu tu. Badala ya kutafuta hela mnapigana vichwa nyinyi kwa nyinyi, shauri yenu. Jamani, mimi ninawapendeni, sitakuwa na muda tena wa kusimama hapa. Baada ya hapa ni maombi, nitakuwepo hapo na mimi nataka kuendelea kuomba. Lakini ukirudi nyumbani kwako, endelea kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan na uhakikishe unajiungamanisha kwenye amani ya taifa lako. Ndugu zangu, najua saa 7 kasorobo tutakuwa msikitini pale, na penyewe tutaendelea kuomba kuhakikisha kwamba tunajiungamanisha. Lakini pia tuombe moyo wa uzalendo. Sambamba na hilo, tusisahau kuwaheshimu wazee wetu waliotutangulia, kwa kuwa baraka walizonazo ni nyingi kwetu. Maneno akiyatamka ya baraka hapa yanafungua milango yako mingi. Nawashukuru tena watu wa kwaya. Najua kuna kwaya nimeambiwa tuko na ndugu zangu wa Roman Catholic, tuna kwaya kutoka KKT, tuna kwaya kutoka kwa Sabato, tuna vikundi vya kaswida. Leo tutazikiri hapa, tutafanya zikiri hapa. Tunaelewa jamani? Hapa mambo yatafanya nini? Hakuna kutulia.